Unaweza vipi kufanikiwa kiasi kwamba ndugu zako, marafiki zako pamoja na watu wengine wanaokufahamu hawaamini umefika fikaje? Usiogope, inawezekana. Katika video hii nitakuonyesha mambo 7 ya kufanya ili kupata mafanikio makubwa maishani mwako na pengine kufanikiwa kuliko mtu mwingine yeyote unayemfahamu. Kama vile mtu anavyojifunza elimu nyingine yoyote, utajiri nao unafundishika. Hivyo tazama video hii mpaka mwisho, kisha tendea kazi. Namba 1: mipango mikubwa. Ili kupata mafanikio makubwa, ni lazima uwe na mipango mikubwa. Ukubwa wa mipango ulionayo ndio itaamua ukubwa wa mafanikio utakayoyapata. Unatakiwa uwe na malengo makubwa kiasi kwamba yanakunyima usingizi. Panga ni wapi unataka kufika, ni kiwango gani cha pesa unakitaka, ni wapi unataka kuishi, na ni nini unataka kukifanya. Weka mipango mikubwa kuhusu kila kitu unachotaka kukifanikisha. Andika kila mipango yako unayotaka kuifanikisha. Itakusaidia kutambua unatembea kwenye malengo yapi. Namba 2, jiamini. Hatua inayofuata ni kuamini uwezo uliopo ndani yako utakao kuwezesha kutekeleza mipango yako uliyoipanga. Amini una uwezo wa kufanikiwa. Amini unaweza kupata kitu chochote unachokitaka. Kiwango chako cha imani ndicho kitakachoamua kiwango chako cha mafanikio. Huwezi kufanikiwa zaidi ya vile unavyoamini. Kama unaona ni ngumu kupata kiwango fulani cha pesa, basi kiwango hicho hutokipata. Lakini ukiona ni rahisi kutengeneza kiwango hicho hicho cha fedha, utaanza kuona njia za kukitengeneza kiwango hicho cha pesa. Hivyo, ili kupata mafanikio yoyote yale makubwa, unapaswa uwe na imani kubwa na ujiamini unaweza. Namba 3, jifunze kunyamaza. Acha kuzungumzia mipango yako. Usiwaambie marafiki zako, usiiambie familia yako, usiwaambie ndugu zako au mtu yeyote yule kuhusu mipango yako mikubwa ulionayo. Kuna faida nyingi za kutokusema mipango yako. Kwanza, utakuwa umefunga milango ya watu wanaokukatisha tamaa, ambao watakwambia hutaweza mara tu baada ya kuwaambia mipango yako. Pili, utakuwa bado hujaachilia homoni ikupayo motisha iitwayo dopamine, ambayo itakufanya uone kama umeshatekeleza malengo yako mara tu baada ya kuyazungumza, hali itakayopelekea wewe kuwa mvivu na kushindwa kuchukua hatua ya kutimiza mipango yako. Vile vile utakuwa umeepuka vizuizi katika ulimwengu wa kiroho kwa kunyamaza kwako, kwa sababu adui zako hawatajua una mipango gani, hivyo hawawezi kuzuia kitu ambacho hawakifahamu. Utaweza pia kuepuka ushindani pale ambapo mtu mwingine atakapoamua kufanyia kazi wazo lako mara tu baada ya kumwambia. Hivyo itakusaidia kufanikiwa kwa haraka na kwa urahisi pasipo upinzani. Hivyo jifunze kunyamaza na kuyafanyia kazi malengo yako kimya kimya. Namba 4, thamini muda wako. Matajiri na maskini wote wana masaa 24 tu kwa siku. Kinachowatofautisha ni namna kila mmoja anavyotumia muda wake. Usikubali kupoteza muda wako, na usikubali mtu yeyote autumie muda wako kwa faida zake yeye mwenyewe. Muda una thamani kubwa kuliko pesa, na ndio maana ukipoteza fedha una uwezo wa kuzitafuta tena, ila ukipoteza muda huwezi kuurudisha. Na ndio maana mtu anapokuwa mgonjwa yupo radhi kutumia akiba yake yote kwa ajili ya matibabu ili tu aendelee kuishi. Hivyo unapaswa kuuthamini sana muda wako na utumie muda wako kufanya mambo yenye manufaa, na mafanikio yako yatakujia wakati wowote. Namba 5. Badilisha marafiki wasioendana na maono yako. Kuna wale marafiki ambao hawana malengo yoyote na kazi yao ni kukukatisha tamaa kila wanapokuona unapambania malengo yako, ili uache na uwe kama wao. Badilisha aina hii ya marafiki haraka sana, kwani ukiendelea kuwashikilia hutapiga hatua yoyote kwenye maisha yako. Mtu yeyote ambaye haendani na maono yako usimfanye kuwa rafiki yako, na mtu yeyote ambaye kazi yake ni kukukatisha tamaa kwenye kila malengo yako usimfanye kuwa rafiki yako. Ni bora ukawa na marafiki wachache ambao mnaendana maono yenu, au ni bora kuwa peke yako hadi pale utakapopata marafiki wenye maono sawa na yako, kuliko kuwa na marafiki wengi ambao hawana faida. Namba 6. Jifunze kila wakati. Daraja lililopo kati ya sehemu ulipo na sehemu unapotaka kufika ni maarifa ya kukufikisha unapotaka. Kuna fursa nyingi huwezi kuziona kama huna maarifa ya kutambua hicho unachokiona ni fursa. Hivyo penda kujifunza kila wakati. Unapokuwa na maarifa, hata mambo yako utayafanya kwa ufanisi mkubwa na utaweza kufanikiwa kirahisi. Hivyo ukitaka mafanikio makubwa, jifunze kila wakati. Namba 7. Zungumza na nafsi yako. Jinenee maneno ya ushindi kila wakati. Jiambie unaweza na utafanikiwa kwenye kila utakachokifanya. Unapojinenea mambo mazuri, unajiumbia mambo mazuri kwenye maisha yako. Hata kama utapita katika kipindi kigumu, usiache kujinenea maneno mazuri. Jiambie, haya magumu ninayopitia ni kwa muda tu, ila nitashinda. Hivyo penda kuzungumza na nafsi yako kwa kujiambia maneno ya ushindi na ya kukutia moyo kila wakati. Na usiruhusu mawazo dhaifu yatawale fahamu zako. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.